Ambayo anasema wapo level moja na Ahly hawajai kucheza hata nusu fainali, yani wanaitafuta nusu fainali ya kwanza, mara nyingi wanaishia robo fainali. Kwa hiyo mimi kunaambia Al Ahly Sporting Club na Simba ni sawa na kataa, yani kwa level hiyo bado Simba hajaifikia ile level ya Al Ahly, bado wanataka kujitafuta zaidi ili waweze kufika katika ile level ambayo wanayo Al Ahly. Kumfunga, yes, naweza nikakubali, inawezekana, lakini kumtoa ni jambo lingine. Unaweza kumfunga na usimtoe katika mashindano. Nakumbuka hata kwa experience, yani ama uzoefu wa michuano hii ya CAF, Al Ahly kaiacha Simba mbali sana. Wakati Simba imeanza kujitafuta, Al Ahly yeye alikuwa ameshaanza kuwa bingwa wa hii michuano. Kwa hiyo to me kumtoa inawezekana na kumfunga inawezekana, lakini Simba lazima wapambane haswa kwa performance ambayo wamekuwa wakituonyesha baadhi ya michezo bado haivutii. Lakini mimi naamini kumfunga inawezekana, ila kumtoa ni jambo lingine.
Kwa hiyo amezidiwa?
Yaani Simba kwenye michuano hii ya kimataifa na Ahly ameachwa mbali sana. Yaani kwa Afrika hii hakuna timu ambayo ipo juu ya Al Ahly kwenye mechi hizi za CAF Champions League. Kwa Simba kaachwa mbali sana. Yaani Simba anajifunza kwa Al Ahly.
Sawa. Mimi kwa namna ambavyo nimemwelewa Ahmed Ali Chisano ni kwamba inawezekana Ahly akawa amemwacha Simba mbali au kwenye kila kitu, kwenye mambo mengi, lakini when it comes to head to head, hapo ndio ambapo yeye anaamini wako kwenye level moja.
Takwimu zinazungumza kwamba katika mechi sita Simba akashinda mechi mbili, kapoteza mechi mbili. Ahly kashinda mechi mbili, kapoteza mechi mbili, wametoa sare mechi mbili. Kwa hiyo takwimu maana yake kila mmoja akashika katika mechi sita, kashinda mbili, katoa sare moja kwa timu zote mbili, na maana yake ni kwamba wanalingana kwa maana ya Ahmed Ali na takwimu ambazo ziko sasa hivi. Lakini kuna kitu kingine, tusichanganye vitu viwili, madaraja ya ubora pamoja na current performance. Ukitazama kiuhalisia Afrika hakuna timu ambayo imefika daraja la Al Ahly kwenye maana ya utawala wa soka la Afrika. Lakini kwa maana ya performance, current performance ni kitu ambacho huwezi kukigarantii kwa wachezaji mpira. Yaani kuna siku unaweza ukaamini mchezaji mzuri akakupa mechi nzuri ndio akaenda uwanjani akakupa mechi mbaya. Maana yake ni kwamba kwenye hiyo mechi ya Simba na Ahly inawezekana kabisa kiuhalisia wote tunafahamu Ahly ni klabu kubwa, ni klabu ambayo ina daraja kubwa, imejipambanua hivyo kwenye michuano hii ya ligi ya mabingwa Afrika. Lakini hilo tunasema halihalalishi kwamba yeye anaweza asifungwe na Simba. Simba ana uwezo wa kumfunga Ahly. Itategemea na performance ya Simba siku hiyo kiwanjani ikoje. Takupa mfano. Trend ya mechi sita ambazo wamekutana. Katika hizo mechi sita, ya kwanza Simba alifungwa goli 5, akaja akashinda goli 1. Simba mechi iliyofuata akashinda goli 1, msimu uliofuata akaja naye akafungwa goli 1. Msimu uliokuja, msimu huu kwenye African Football League, Simba akafungwa kashinda goli 2 hapa nyumbani, Ahly akasawazisha, wakaenda Cairo wakatoa sare ya goli 1-1. Tafsiri yake ni kwamba performance ya Simba ilikuwa inabadilika kadri muda unavyokwenda. Kama mwanzo mwaka 2018 Simba alikuwa na uwezo wa kufungwa goli 5 na Ahly ugenini, akaja nyumbani akashinda goli 1. Mwaka 2021, 2021 Simba akamfunga Ahly goli 1 hapa, akaenda Misri Simba akafungwa goli 1. Tayari kulikuwa kuna mabadiliko kwamba kwenye miaka miwili Simba ameshafungwa goli 5, mechi iliyofuata akafungwa goli 1. Msimu huu Simba kutoka mwaka 2020-21 kuja 2023-24 Simba ametoa sare na Ahly hapa goli 2-2, ametoa sare ya goli 1-1 na Ahly nchini Cairo. Manake performance ya Simba imekuwa ikipanda kadri siku zinavyokwenda, kutoka kufungwa 5 mpaka kupata sare ya goli 1-1 ugenini. Manake kuna hatua ambayo Simba wameipiga. Sasa performance ya Simba ya siku hiyo kiwanjani watakaocheza na Ahly ndio ambayo itaamua wanamfunga Ahly au wanafungwa na Al Ahly. Kwa hiyo daraja la ubora Al Ahly wote tunakubali ndio timu ambayo ina daraja kubwa la ubora hususan kwenye hizi level za mashindano ya kimataifa. Lakini wewe kuwa mkubwa kwenye level za kimataifa Haimaanishi kwamba huwezi kufungwa. Mtawala wa soka la Ulaya kwenye ligi ya mabingwa barani Ulaya, Real Madrid, wote tunakumbuka hapa mwaka 2019 Real Madrid ikatolewa hatua 16 bora ya ligi ya mabingwa barani Ulaya na klabu ya Ajax Amsterdam, sehemu ambayo watu wengi ilikuwa kwao ni kizungumkuti kwa sababu Real Madrid ametoka kuwa bingwa 2018, mwaka 2019 Real Madrid anatolewa hatua ya makundi. Haikuweza kuwa kitu kirahisi kwa watu kukikubali kwa sababu wanajua duniani kote Real Madrid ligi ya mabingwa ni mashindano ambayo wao wamejipambanua kama watawala, lakini wakaja kutolewa na timu ambayo ilionekana ni ya kawaida tu mwaka 2019-20. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri kwenye mazingira ya kawaida Ahly tunakubali yeye pamoja na Mamelodi Sundowns ni timu ambazo zinaogopesha kwa sasa barani Afrika, lakini haimaanishi kwamba hawawezi kufungwa na klabu za nyumbani kwetu.
Bana, hiyo ni taarifa kuhusiana na kile ambacho amekizungumza hapo Ahmed Ali. Kwa sasa acha tuelekee hapa
ya kisports yaliyomeki headline kwingineko. Ya kisports yaliyomeki headline kwingineko.
Ya kisports ambayo amemake headline kwingineko, time yake sasa, na Simba wanakwenda kuweka kambi yao Zanzibar, wanajichimbia huko, wanasema kuna vitu havivuki maji, wakiwa wanajitayarisha kuelekea mechi yao dhidi ya Ahly, na Ahmed Ali anatufahamisha hapa.
Na kwenye kufanya maandalizi bab kubwa ambayo tunakusudia, kikosi chetu kinataraji kusafiri ama kuondoka kutoka Dar es Salaam kwenda kuweka kambi ya siku 7 mpaka siku 8 katika visiwa vya Zanzibar. Tarehe 19 kikosi kitaondoka Dar es Salaam kuelekea visiwani Zanzibar mahsus kwa ajili ya kuweka kambi, kupata utulivu, kumpa mwalimu Benchikha muda wa kutosha wa kuandaa timu ya kwenda kumtoa Al Ahly. Na kwa nini Zanzibar? Kwanza tumezingatia swala zima la utulivu, lakini mwalimu anahitaji kuwa na program ya mazoezi hasa majira ya usiku. Kwa hiyo tumeangalia sehemu ambayo tutapata nafasi ambayo timu yetu itafanya mazoezi muda wa usiku. Na baada ya kuchekecha tukaona Zanzibar kuna sehemu ama miundombinu mingi ya kutosha kwa ajili ya timu yetu kufanya mazoezi hasa majira ya usiku. Naposema usiku manake ni ule muda ambao mechi yetu na Al Ahly itachezwa. Kwa hiyo taarifa rasmi iwafikie hivyo wanasimba. Na tukiwa visiwani Zanzibar tunataraji kucheza mchezo mmoja wa kirafiki kwa ajili ya kujiweka sawa sawa. Mwalimu Benchikha kaangalie mambo ambayo ameyatengeneza kwa vijana wake yamekaa sawa sawa. Baada hapo tutakuwa tayari kuwakabili Al Ahly katika mchezo wa tarehe 29.
Huyo ni Ahmed Ali, meneja wa idara ya habari na mawasiliano ya Simba, akizungumza kuhusiana na kambi ya huko Zanzibar. Chelu Tengano, Simba wanaelekea Zanzibar, ni sehemu sahihi kwa wao kwa ajili ya matayarisho yao kuelekea mechi yao dhidi ya Ahly, na wamesikia sababu kwa nini Zanzibar.
Ni sehemu sahihi kwa sababu tayari wameshafanya research na wamejua nini ambacho wanakwenda kuhitaji mbele ya Ahly na mazingira ya kule. Utulivu, kupata facilities ikimaanisha uwanja, lakini pia urahisi wa wao kuweza kutoka pale, muda wa safari kuondoka, ama wachezaji watakaporejea kwenye timu zao za taifa, kuna urahisi wa kupata hicho kitu, lakini pia ukaribu wa wao kutoka hapa mpaka kule ili wasiwachoshe wachezaji, inawezekana ikawa ni miongoni mwa sababu hizo ambazo zimewafanya wameenda kule. Lakini kikubwa ambacho Simba wanachotakiwa kukifanya ni kutengeneza mazingira ya nini ambacho wanatakiwa kwenda kukifanya kwa Ahly, kwa sababu huwa tunasema vitu vidogo vidogo kwenye mpira ndo huwa vinaamua nini ambacho mnakwenda kukipata kwenye mchezo. Inawezekana Ahly akawa na huo ukubwa ambao MWAYOMBO amezungumza, lakini pia kuna madhaifu ambao pia Chisano ametoka kwa address kutokana na maendeleo ya Simba ambao amekuwa nao dhidi ya Ahly, matokeo ambayo anayapata, nini ambacho Simba wanaweza wakakifanya wakaenda kupata urahisi huo ambao kwa ukubwa ambao si kwa ubaya. Ahly wana ukubwa huo ambao MWAYOMBO ameuzungumza na haufichiki, ni kile ambacho ameshakwisha kukipata, lakini hakuna ukubwa ambao Hauna mapungufu. Mfano Ahly wanafungaje, wanafungwaje. Hivyo ni vitu ambavyo kwenye hiki kipindi mwalimu anatakiwa kwenda kukaa na kuviangalia. Wakiwa wanacheza kwenye open play ni miongoni mwa sehemu ambao wamefunga zaidi ya magoli 20 nadhani kwenye michezo yao 8 ambao wamecheza, kwa sababu unakumbuka wao wana viporo vingi. Mtu ambaye yupo anaongoza ligi ana michezo kama 14, wao wana michezo 8 tu, lakini ukiangalia namna ambavyo wanafunga wachezaji wao ambao wamewasajili sasa hivi, wakina Modeste ana goli 3, amerudi ameanza kurejea kwenye ule mstari. Ukiangalia kina Pestau ana goli 4, lakini bado si mtu ambaye akikutana na Simba amekuwa na madhara. Ni sehemu ambayo pia hata mwalimu wao analiangalia hilo, kwa nini Pestau afanye vizuri akikutana na Simba, kuna mazingira gani magumu huwa anakutana nayo. Kwa hiyo wao pia wapo kuaddress mambo ambayo pia Simba anayafanya. Bahati nzuri au mbaya kwao, wana idadi nzuri tu ya wachezaji ambao wanatoka kwenye klabu kwenda kwenye timu ya taifa ambao ndio first 11 yao. Kwa hiyo kuna kitu cha ziada ambacho Benchikha anatakiwa kukiongeza kwenye timu kwenye kipindi hiki cha mapumziko ambacho timu inakwenda kufanya pre-season. Na uzuri pre-season kwenye miongoni mwa vitu ambavyo timu huwa inavifanya ni kusoma zaidi nini ambacho wanakwenda kukifanya. Kama ingekuwa ni ligi, na maana timu ambazo wanakwenda kukutana nazo zinafanya nini huko kuziliko, wana predict kwamba baada ya hicho kitu ambacho wamekifanya, either kwenye usajili, either kwenye miundombinu au kwenye nini, kitu gani watakwenda kukiona kwenye hizo timu nyingine. Lakini bahati nzuri Simba anakwenda kukutana na mchezo dhidi ya Ahly, ni mchezo mmoja. Kwa hiyo kwenye namna ya kufanyia research unaweza ukawa ni rahisi kwao kuliko ambavyo wengine tungekuwa tunautizama kama kusingekuwa na ratiba ya mapumziko ya kalenda ya FIFA. Kwa hiyo kupata kwao inaweza ikawa ni hasara kwa wachezaji kuondoka, lakini pia ni faida kwa mwalimu kupata room ya kutulia na kuweza kuwasoma vizuri Ahly.
Sawa bwana, hiyo ni kuhusiana na kile ambacho kimetokea, na tunasubiri tu na kuombea kila lililo jema ama kila la kheri juu ya kile ambacho kitajitokeza. Hiyo nani ambayo inasambaa kwenye mitandao huku, nilikuwa naangalia kwenye viungo hapa simuoni.
Taarifa ya Pacome.
Kwenye viungo hayupo hapa. Sawa. Bana, ni check na kile ambacho umeshirikiana nasi hapa kabla hatujalipisha hapa Zimwi, maana time yake inaweza likaunguruma hapa likatung'oa na balaa likawa zito maana alichelewi kukasirika, mbona hamuitiki?
kwenye njia,
Noma sana. Anasema
Cheka cheka nini wewe?
Anasema Simba wana ahueni kwa Ahly, maana wote wanajuana kimbinu. Anasema Ahmed Ally anajikweza tu, kumfunga sio tatizo. Alishawahi kumtoa katika shindano lolote? Kwani kuna timu isiyofungwa duniani? Mwingine anasema Yanga kumpiga Mamelodi inawezekana. Ujumbe mfupi tu. Mwingine anasema Wile Katunzi, Yanga wajipange, maana Mamelodi sio timu ya kuchezea, wajipange. Nimeona ujumbe wako, ni time ya kumsikiliza huyu bwana huyu.
Sawa, linakera, tunajua linaboa sana. Muda mwingine linachoma, ukiliona linatisha, lakini hili ni zimwi likujualo.
Mambo vipi? Naona mmekaa kimya, lakini hata msiponiitikia lazima niseme tu ukweli. Hivi ni nani hafahamu kwamba Simba na Yanga katika michuano ya ligi ya mabingwa wanakwenda kukutana na timu ngumu? Hata wao ukiwauliza wanalifahamu hili. Mimi nataka tu kuuliza kwa wadau pamoja na mashabiki pamoja na wachambuzi mbalimbali hapa nchini. Kumekuwa na wimbi la watu ambao wanakuwa wanatoa vitisho tu kwa timu za Tanzania. Yaani mtu anakuja na taarifa zake akiwa anaielezea Ahly pamoja na ubora ambao wameufanya katika michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Mwingine anaenda tu anachukua taarifa kuhusiana na Mamelodi Sundowns kutoka huko nchini Afrika Kusini, anakuja na waelezea na ubora ambao wamekuwa nao. Lakini cha ajabu na cha kushangaza, yaani timu za Tanzania zimekuwa zikiwa zinaelezewa, unasikia tu hawa wana madhaifu maeneo fulani, lakini hawa wana mapungufu katika maeneo fulani. Ina maana hizi timu za Tanzania hazina huo ubora ambao umezifanya kufika katika hii hatua ya robo fainali. Hilo ni swali na waachia nyie. Lakini najaribu pia kujiuliza, hizi ni nyakati ambazo kama Watanzania kwa pamoja tulipaswa kuwa na umoja na mshikamano ili kuhakikisha timu zetu zinafanya vizuri katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika katika hatua hii ya robo fainali. Lakini kwa nini tunajaribu kukosoa tu na tusije na mbinu mbadala? Nini kifanyike ili timu hizi zifanye vizuri katika michuano ya ligi ya mabingwa? Hivi ni nani hafahamu kwamba milango ya utalii nchini inaweza ikafunguka kwa timu hizi mbili kufanya vyema katika michuano ya kimataifa? Mimi najaribu kujiuliza, kama tunawakosoa haikatazwi na mtu, lakini wakati unakosoa basi jaribu kutengeneza mazingira ya kuandalia ama kuwajengea hamasa kuelekea katika hizi mechi za kimataifa. Wanasaikolojia huwa wana mambo mengi ambayo wanayaeleza. Wanasema unapokwenda kucheza na timu ambayo ina ubora mkubwa kuliko wewe, cha kwanza usijikumbushe madhaifu ambayo unayo, jikumbushe ule ubora ambao umekuwa nayo ili kuhakikisha kwamba kila mmoja anakuwa amejengeka kisaikolojia, anakwenda kucheza kwenye dakika 90 akiwa anajiamini. Kwa nini tusije na mbinu mbadala kuhakikisha kwamba tunawatia moyo Simba pamoja na Yanga waweze wakafanye vyema katika michuano ya kimataifa ili Tanzania izidi kushika kasi huko katika michezo kimataifa? Bana, mimi nimemaliza. Kama vile ambavyo niliingia hapa nikawasalimia, lakini hamkunijibu. Naondoka naenda kukaa pale na wasikiliza. Atakayezungumza mabaya kuhusiana na Simba na Yanga, mimi na yeye kitaeleweka nani zaidi.
Kama kuna mchambuzi anataka kubishia Zimwi, ni muda wake huo.
Zimwi ana mikwala mizito sana. Yaani mikwala isiyomithilika.
Kama kuna mchambuzi anataka alibishie Zimwi, ndo muda wake.
Mimi nambishia.
Eh?
Nambishia aje tu.
Au ana hamu ya kumuona Zimwi. Sio kwamba ana ubishi huo kweli wa kumkazia Zimwi. Huyu ana hamu ya
Bwana we Zimwi njoo. Sikuogopi wala nini.
Bana sawa, tuko hapa tunatazama taarifa hizi za michezo. Ni jambo jema, lakini kwa nyakati hizi ambazo timu zetu zinawakilisha nchi, kupeana moyo, lakini bila kusahau kuambiana ukweli sana
kabisa. Na jambo ambalo haliwezi kuzuilika ni kuambia watu ukweli sehemu ambayo wanahitaji kuambiwa ili waweze kujiboresha kuwa watu bora zaidi. Na kiuhalisia mpaka sasa tunatakiwa tukubali kweli mpira wetu umepiga hatua kubwa, na hata hizi klabu za Simba na Yanga zimepiga hatua kubwa. Ukiangalia maisha ambayo wachezaji wao sasa hivi wanayapata, ukilinganisha na miaka iliyopita, utapata tafsiri kwamba ni kweli sasa hivi tumepiga hatua. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo tunatakiwa kulikubali na kupongeza kwamba kuna namna ambavyo ligi yetu imeendelea na hizi timu zetu zimekuwa kubwa sasa hivi, hata kwenye ushawishi pia wa kuwapata wachezaji wazuri. Lakini ukweli usiopingika, bado kuna madhaifu tu ambayo tuko nayo, na uchanga au ushiriki wa hayo mashindano yenyewe ya ligi ya mabingwa ndio ambavyo vinatufanya wakati mwingine tuna struggle. So far tunaenda kukutana na timu ngumu. Maana yake ni kwamba lazima tukumbushane kwamba tunatakiwa kujiandaa vizuri zaidi, kwa sababu tunaokutana nao zote ni timu bora kutoka barani Afrika kwa sasa. Na ukitazama kiuhalisia, kama tutaacha kuambiana ukweli ili watu wajitengeneze, wajiandae, waweze kwenda kupambana, hatutofikia malengo ambayo tunayo kama nchi.
Sasa tunapaa kwenye anga la mbali.
Anga la mbali, muda wa kutazama taarifa za michezo nje ya mipaka ya Tanzania kama ilivyo ada, tukianzia barani Afrika.
Wakati huo nakukumbusha kwamba saa 2 dakika 55 kuna watu wengine 20 ambao kila mmoja atakwenda kuondoka hapa na shilingi 100,000 moja. Kwa hiyo ni wewe tu kuhakikisha kwamba unaendelea kuvuna na kukaa mkao wa kuvuna. Sawa, eh? Kwa mtumiaji wa Tigo, Voda na Halotel, ingia kwenye menyu ya malipo, nenda kwenye simu yako pale kalipie bili ama lipa kwa M-Pesa. Namba ya kampuni ni 92 92 96, kisha weka namba ya kumbukumbu ambayo ni 333 au neno bongo, kisha weka namba weka kiasi shilingi 1000, malizia na namba yako ya siri. Kwa hiyo wa Airtel, ingia kwenye menyu ya malipo, nenda namba 5 lipia bill, kisha namba 6 chagua namba 1, kisha ingiza namba 41 na weka kiasi shilingi 1000. Baada ya hapo ingiza kumbukumbu namba ambayo ni 333 au neno bongo, kisha weka namba yako ya siri na uthibitishe muamala wako kutoka. Kumbuka kushiriki mara nyingi zaidi, ujiongezee nafasi ya kuibuka mshindi. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Ni mwendo wa mavuno, tuendelee kuvuna na kufurahia. E bana, tukianzia taarifa zetu barani Afrika, kama nilivyokudokeza pale awali, ni kwamba aliyekuwa kocha wa timu ya kwanza ama first team coach wa Fulham ambayo inashiriki ligi kuu ya England, Luis Boa Morte ametangaza rasmi kwamba ataondoka mwishoni mwa msimu na kwenda kuchukua majukumu ya kuinoa timu ya Guinea Bissau. Bote ambaye alikwisha cheza Fulham kutoka mwaka 2000 hadi 2007 kabla ya kujiunga na Marco Silva kwenye benchi la ufundi mwaka 2021. Amekuwa na mchango mkubwa kwenye timu hiyo, lakini anaamini ni muda sasa wa kwenda kulitumikia taifa hilo, licha ya kuwa yeye kama mchezaji alikuwa na ichezea timu ya Ureno wakati ule, na kwa sasa ana umri wa miaka 46. Kutoka Fulham kwenda Guinea Bissau, Chisano, ni maamuzi sahihi au kuna watu hawajui fursa?
Inategemea nini kwenye maisha yako, wewe unataka kitu gani? Kila mtu ana vipaumbele vyake kwenye maisha. Kwa hiyo huenda kwake yeye ilikuwa siku moja ndoto yake ni kufundisha timu ya taifa. Kwa hiyo kwangu mimi wala sioni shida, ingawa kwenye mtazamo mwingine huo wa fursa, wa kuchungulia fursa huo, unaweza ukamwona ni mtu ambaye ameanguka, mtu ambaye amepotea. Kwa nini ya badala ya kutoka Fulham asiende kwenye klabu zingine za barani Ulaya, amechagua kurudi Afrika kuja kuifundisha Guinea Bissau? Lakini ukweli ni kwamba kila mmoja kwenye maisha ana ndoto zake, na ukitazama uhalisia, Guinea Bissau pia ilikuwa inahitaji mwalimu ambaye ana profile kubwa ili aje kukitengeneza kikosi chao upya, kwa sababu kwenye michuano ya AFCON iliyofanyika nchini Ivory Coast kuanzia mwezi wa kwanza mpaka wa pili, Guinea Bissau ilitolewa kwenye hatua ya makundi kama watu mnakumbuka. Mechi ya kwanza walipigwa goli 2 na wenyeji Ivory Coast, goli la Yusuf Fofana pamoja na Yan Krasso. Lakini mechi iliyofuata pia walicheza na Guinea ya Ikweta, kama mnaikumbuka, timu ya kina Emilio Nsue, ikawanyoosha pia tena timu ya Guinea Bissau. Ukitazama kiuhalisia kwenye mazingira yoyote, timu kama haikuwa na performance nzuri kwenye mashindano ya kimataifa msimu huu, maana yake ni timu ambayo inahitaji kufanyiwa maboresho ili irudi kwenye ubora ambao watu wanatamani kuiona Guinea Bissau ikirudi. Kwa hiyo mimi wala sina matatizo yoyote wala shida yoyote na kocha kuamua kutoka Fulham kuja kufundisha nchini Guinea Bissau. Ikumbukwe wako makocha ambao pia wamewahi kupita Ulaya kwenye klabu kubwa, lakini hata kwenye AFCON pia walikuwa wamekuja kufundisha. Kwa hiyo kwangu mimi wala sioni tabu, ingawa ni kila mmoja na vipaumbele vyake, kwa sababu Jose Mourinho yeye binafsi kuja kufundisha Afrika sio jambo ambalo linaweza kuwa rahisi hivyo kama ambavyo imekuwa kwa makocha wengine. Lakini ukitazama pia kiuhalisia, kocha kuamua kuja kufundisha Guinea Bissau, maana yake anaweka ndoto yake hapo ya kufundisha timu ya taifa. Kama ni CV yake, maana yake anazidi kupanda thamani, kwa sababu kufundisha timu za klabu na kufundisha timu za taifa ni vitu viwili tofauti, na watu wengi wanafahamu namna ambavyo timu za taifa zimekuwa na credit kubwa kwa mwalimu anapopewa nafasi, na mimi kwangu na wish kumuona akifanikiwa kukiboresha kikosi cha Guinea Bissau.
Sawa. MWAYOMBO, kwa upande wako vipi, unaona ni maamuzi sahihi?
Ya, yuko sahihi kwa sababu ndo kwanza anajitafuta. Ina maana hapa atakuja kutengeneza.